بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الدرس السابع والثلاثون، السنة التاسعة من الهجرة، غزوة تبوك. في السنة التاسعة حدثت غزوة تبوك، حدثت غزوة تبوك ولم يكن فيها حرب. Darasa ya 37, mwaka wa 9 kutoka hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, vita vya Tabuk. Ghazwatu Tabuk, vita vya Tabuk. Fi sanati tasi'a, katika mwaka wa 9 ambao ulikuwa ni mwezi wa Rajab, hadathat ghazwatu Tabuk, vilitokea vita vya Tabuk. Walam yakun fiha harbun, na hayakupatikana katika sehemu hiyo mapigano yoyote. Wasababuha, na sababu yake, annahu balagha ar-rasula, kwamba ilimfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Annahu balagha ar-rasula ay balagha ila ar-rasuli, ilimfikia habari Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna ar-ruma tajamma'at bish-Sham, kwamba Warumi walikusanyika huko Sham, limuharabati almuslimina fi biladihim, kwa ajili ya kuwapiga vita Waislamu ndani ya miji yao. Fajahaza alayhi salatu wassalam, akaandaa Mtume alayhi salatu wassalam. Fajahaza, akaandaa. Fajahaza alayhi salatu wassalam jaishan, akaandaa Mtume alayhi salatu wassalam jeshi, minal mu'sirin, katika watu wenye ukata. Minal mu'sirin, kwa watu au katika watu wenye ukata, watu ambao hawana kitu. Yablughu adaduhu 30,000, inafikia idadi yake hilo jeshi. Dhamiri katika adaduhu yarji'u ila aljesh. Yablughu adaduhu, inafikia idadi yake 30,000, watu 30,000. Vita vya Tabuk kama alivyoeleza hapa vilitokea mwaka wa 9, na huo ulikuwa ni mwezi wa Rajab, kipindi cha kiangazi, wakati mgumu, matunda yamakaribia kuiva na karibuni watu watavuna, yani nakusudia tende, na watu wamezoea, hasa wakazi wa Madina kwa kuwa ni wakulima, wamezoea kipindi hicho kukaa katika mashamba yao na kukaa kwenye vivuli kwa sababu ya joto. Wakati huo wa kupumzika na kutarajia kuvuna na ugumu wa maisha ambao umesababishwa na kuwa mazao yalikuwa bado hayajavunwa au kwa sababu nyinginezo, lakini kulikuwa na uzito. Kipindi hicho Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliwatangazia watu kutoka kwa ajili ya kwenda kupigana jihad fi sabilillah.
Kwamba watu watoke. Wakati ulikuwa mgumu kwa sababu hakukuwa na mali, safari ilikuwa ni ndefu na hakukuwa na mali. Baitul mali ilikuwa haina kitu na watu wengi hali zao zilikuwa ngumu. Mtume sallallahu alaihi wasallama akahimiza watu wachangie, wajitolee. Kwa kama tutakavyoona, kila mmoja akajitolea kwa kadiri ya vile alivyojaliwa na Allah tabaraka wa taala. Lakini hapa anaeleza kwamba sababu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kutoka kwenda miji ya Sham kwa Warumi, sababu yake ilikuwa ni taarifa iliyomfikia kwamba Warumi wamekusanya vikosi vyao wanataka kuivamia Madina. Hivi ndivyo wanavyoeleza wanawachuoni wa tarikhi, kama Ibn Saadi ameeleza haya katika Tabaqatul Kubra kwamba Herakli alikusanya majeshi kutoka kwa Warumi na makabila mbalimbali ya Kiarabu ambayo yako chini ya utawala wa Warumi ili wakaivamie Madina. Lakini wengine katika wanawachuoni wa tarikhi wanaeleza ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka kwa sababu ya kwenda kulipiza kisasi cha kuuawa Jaafar bin Abi Talib huko sehemu za Mu'ta. Lakini sahihi ni kwamba ni vile alivyoeleza Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Bidayah wan Nihaya kwamba sababu iliyopelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Tabuk ni kuendeleza na kuitikia wito wa Allah tabaraka wa taala juu ya faradhi ya jihadi, hasa kwa wale waliokuwa karibu na miji ya Waislamu, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu qatilu alladhina yalunakum minal kuffar waliyajidu fikum ghilza wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, enyi ambao wameamini wapigeni wale ambao wanakuandamieni nyinyi, wanakuwa karibu na nyinyi katika makufara walioko jirani na nyinyi. Waliyajidu fikum ghilza, na wapate kwenu nyinyi ghilza, ususuavu, ugumu. Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, nafahamuni ya kwamba Allah yu pamoja na wenye kumcha yeye Allah subhanahu. Lakini pia baadhi ya wanawachuoni wa tarikhi wanaeleza kwamba kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni ushawishi uliofanywa na Mayahudi, wakamchombeza Mtume sallallahu alaihi wasallam atoke katika mji wa Madina ili na wao waweze kuivamia Madina huko nyuma, na wakijua nguvu walionayo Warumi, kwa hiyo Waislamu wakienda kule watakwenda kuangamizwa, kama anavyoeleza wanataja aya, wanasema inkadu la yastafizunaka min al-ardi liyukhrijuka minha wa idhan la yalbathuna khilafaka illa qalila sunnata man arsalna qablaka min rusulina, la sunnata man yahfaz وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. ألاف سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولن تجد لسنتنا تحويلا أقم الصلاة ولا تجد لسنتنا تحويلا أقم الصلاة لدلوك الشمس. نعم. وهي wanakurubia wale ambao wainkadu la yastafizuna, wanakurubia kwa hakika mambo yalivyo, wanakurubia kufanya istifzazi wewe, kuchochea, liyukhrijuka minha, ili wakutoe katika mji wa Madina. Kwa hiyo kama uchochezi uliofanywa na Mayahudi. Habari hii pia vile vile ni dhaifu, tena ni mursal, kwa sababu aya hii pia ni makia, aya imeshuka Maka, na kadhia hii tunazungumzia hapa ni kadhia ya Tabuk. Kwa sababu aliyoitaja Almuallif hapa kwamba wasababuha annahu balagha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam anna ar-ruma ila akhirih, ni moja katika sababu nyingi zinazotajwa na wanawachuoni wa tarikhi. Wasawab ma nabaha alayhi man al-allama Ibn Kathir fi al-bidayah wan-nihaya annahu madha annaha istijabatun tabi'iyyatun li fariidati al-jihad, حيث قال الله تعالى قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliliandaa jeshi hili katika hali ngumu. Kulikuwa na ugumu wa hali, maisha yalikuwa ni magumu. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawafanya tahfizi Waislamu wajitolee. Anaendelea sema, wa talaba nafaqatahu min al-aghniya, na akataka Mtume sallallahu alaihi wasallama matumizi yake, nafaka yake, nafaka ile jeshi kutoka kwa matajiri, kwa matajiri wasaidie. Falabbau, wakaitikia talaba rasuli sallallahu alayhi wasallama, matakwa ombi, matakwa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kana aktharuhum nafaqatan Uthman ibn Affan, na alikuwa mwingi wao kwa kutoa ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Wa huwa awwalu iktitabin fil Islam, nao ndio mwanzo wa kuandikishwa katika Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipohimiza watu watoe, matajiri wa kisahaba wakakimbilia kwenye kutoa pamoja na mafakiri wao, na Uthman radhiyallahu ta'ala anhu akawa ni katika waliotoa mchango mkubwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya tahfizi katika hilo na tashjii, kuhimiza, akasema man jahaza jaisha al-usrati falahu al-janna, man jahaza jaisha al-usrati falahu al-janna, atakayeliandaa jeshi la ukata ambao ni jeshi la watu kuna Tabuk, basi atapata yeye pepo, pepo ni yake. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari katika sahihi yake kitabu al-Wasaya, kadhalika wamepokea wengineo. Fajahazahum Uthman, jeshi hilo likaandaliwa na Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, kwa sababu yeye alikuja na 1000 dinar, 1000 dinar, dinari 1000, si pesa kidogo kwa wakati huu. Ukiambiwa dinari 1000 ni pesa nyingi sana. Fasabbaha fi hijri nabii sallallahu alayhi wasallam, akazimimina dinari 1000 hizo katika mapaja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa nabii sallallahu alayhi wasallam yaqul, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma dharra ibn Affan ma amila ba'da al-yawm, ma dharra ibn Affan ma amila ba'da al-yawm, hata adhurika Ibn Affan kwa yale aliyotenda baada ya siku ya leo. Yuraddiduha miraran, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anayakariri maneno hayo mara nyingi akisema, ma dharra ibn Affan ma amila ba'da al-yawm, hata dhurika Ibn Affan kwa yale, hakuna kitakachomdhuru Ibn Affan kwa yale aliyoyatenda baada ya siku ya leo. Kuna riwaya nyingi zimekuja kwamba Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu ametoa ngamia, zikihesabiwa idadi yake ni ngamia kadha wa kadha, ametoa kadha. Riwaya zake nyingi katika hizo hazijathibiti. Tukitazama matukio ya kihistoria kwa mtazamo wa kihadithi, utakuta sanadi zina matatizo kidogo, pamoja na kwamba limethibiti jambo la utoaji wa Uthman radhiyallahu anhu, na kwamba yeye pamoja na kwamba watu wengi wamejitolea, lakini unasibishwa kwamba yeye ndiye ambaye jahaza jeisha al-usra, ndiye aliyeliandaa jeshi lile la usra, yani jeshi la kwenda Tabuk, kutokana na mchango mkubwa aliotoa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika wamekhtalifiana wanawachuoni kuhusu idadi. Kuna wanaosema waliohudhuria katika vita vya Tabuk ni watu 10,000, riwaya nyingine watu 30,000, riwaya nyingine watu 40,000.
Lakini katika kufanya jamu, baadhi ya wanawachuoni wakaona kwamba takriban watu 30,000 walikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waliotaja watu 10,000 wanawakusudia wale waliokuwa wamepanda farasi, lakini jeshi mushat na wengineo walikuwa zaidi ya hivyo. Kwa hiyo takriban watu 30,000. Wengine wanasema ni idadi kubwa kama vile alivyoeleza Ka'b bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah kwamba walikuja watu idadi kubwa kiasi ambacho hawadhibitiwi na kitabu, yani diwan. Hakuna kitabu kinaweza kuwadhibiti kutokana na wingi wao. Kwa hiyo masahaba walijitolea, wakiwemo Abdurrahman bin Auf, yeye alitoa dirhamu 2000. Dirham 2000 ni kama 1/5 ya aliyotoa Uthman, kwa sababu Uthman ametoa dinari 1000, na dinari ni mara 10 ya dirham. Kwa hiyo dinari ni mara 10 ya dirham. Kwa hiyo kama Uthmani ametoa 1000 dinari, Abdurrahman bin Auf angetoa dirhamu 10,000 ndio angelingana sawa, lakini alitoa dirhamu 2000. Kwa Uthman alitoa mali nyingi, na wengine wakaja na nusu za mali kama Umar radhiallahu ta'ala anhu, nusu ya mali yake. Lakini pia inasemekana Abu Bakar alitoa mali yake yote, akakusanya vitu vyote vya nyumbani akavipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoulizwa umebakisha nini ya Abu Bakar, akasema nimembakisha Allah na mtume wake. Kwa hiyo yeye akatoa kila kitu anachokimiliki. Na wengine wakaja wakatoa vibaba vya tende, walikuwa hawana kitu, kama Aqil alitoa nisfu ya saa min tamr. Wanafiki wakaanza kutia maneno, wakasema inna Allaha la ghaniyun an sadaqati hadha, hakika Allah ni mwenye kujitosheleza na sadaka ya huyu. Sasa huyu ndo akatoa kitu gani? Wale matajiri waliotoa wanasema ma faala hadha al-akhir illa ar-riya, huyu naye akufanya ila ria tu. Utatoaje mali zako zote? Ria tu. Kipeleka hiki, yule afanya ria tu. Kipeleka hiki, sasa ndo nini? Allah tabaraka wa taala akateremsha aya katika surati At-Tauba, alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat, wale ambao wanawatuhumu wanawabeza wenye kujitolea katika waumini katika sadaqa. Walladhina la yajiduna illa juhdahum, na wale ambao hawakupata isipokuwa ukomo wa uwezo wao. Kwa hiyo kuna watu walikuwa kazi yao wao kutia maneno na kukosoa. Ala kulli hal, Waislamu walijitolea, lakini pia kukapatikana watu ambao walikuwa wakifanya tamfiri au wakifanya takhdhil na murawijun pia walikuwepo. Kwa hiyo mukhadhilun, murawijun walikuwepo. Mukhadhiluna ni watu ambao kazi yao ni kuwanyima watu nusra, wanafiki hao. Wakati unatarajia utapata msaada kwake, hakupi msaada. Na wengine wakipita na diayati na matangazo na kampeni za hujuma, wakiwazuia watu wasiende, la tamfiru fil har, wanawaambia wenzao msitoke kwenda katika kipindi cha joto. Joto lote hili nyinyi mnakwenda wapi? Mnaacha mazao yenu, mnaacha vitu vyenu, vitaharibika, mnakwenda wapi? Pia hao walipatikana. Ala kulli hal, tunaendelea kidogo ili tuende na wakati. Wajaahu alayhi salatu wassalamu sab'atun min fuqara'i al-Madina, na wakamjia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama watu saba katika mafakiri wa Madina, yatlubuna an yahmilahum, wanamtaka yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama awachukue wao. Faqala lahum, akawaambia wao, la ajidu ma ahmilukum alayhi, sipati kile ambacho nitawachukueni nyinyi juu yake. Sipati, msina, la ajidu, sipati, ma ahmilukum alayhi, kile ambacho nitawabebeeni nyinyi juu yake. Fawallau, wakageuka wakaondoka. Wa a'yunuhum tafidhu min ad-dam'i, na hali ya kuwa macho yao yanachirizika machozi.
Min hazanan, kwa sababu ya huzni, alla yajidu ma yunfiqun, kwa kutopata kile ambacho watakitoa. Na haya yametajwa katika Qur'an. Kuna watu walikuwa hawajiwezi, mtu hana chochote nyumbani, hana ngamia, hana farasi, wala hana hata punda wa kumpanda kwenda huko, na hata akisema ende kwa miguu hana hata silaha moja. Silaha zote zimeisha, kila mmoja amechukua silaha yake na zilizobakia zikapelekwa kwa hiyo watu wengine, wengine wakakosa. Kwa al-Ash'ariyuna wakaja jamaa zake Abu Musa al-Ash'ari wakamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallama awachukue, lakini ikashindikana kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupata cha kuwachukulia. Kadhalika kulikuwa na madhuafa wengine, kulikuwa na wagonjwa, ikawa watu wanalia kwa nini hawakupata fursa. Ikateremka aya, laisa ala aldhuafai wala ala almarda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idha nasahu lillahi wa rasulihi, hapana kwa wale wenye, kwa wanyonge, wala hapana juu ya wagonjwa, wala kwa wale ambao hawapati cha kutoa, hapana dhambi yoyote watakapokuwa wamefanya ikhlasi. Idha nasahu ay idha akhlasu, watakapokuwa wamefanya ikhlasi kwa ajili ya Allah na mtume wake. Ma ala almuhsinina min sabili wallahu ghafurur rahim, hawana wenye kufanya ihsan, hapana juu ya wale wenye kufanya ihsani, wenye kufanya wema njia yoyote, na Allah ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Kisha akasema wala ala alladhina, na wala hapana madhambi juu ya wale ambao idha ma atauka, pale walipokuwa wamekujia wewe, litahmilahum, ili uwachukue wao. Qulta, ulisema wewe, la ajidu ma ahmilukum alayhi, mimi sina cha kuwachukueni juu yake. Tawallau wa a'yunuhum tafidhu min ad-dam, waligeuka, yani waliondoka na hali ya kuwa macho yao yanachuruzika machozi, hazanan, kwa ajili ya huzni, alla yajidu ma yunfiqun, kwa sababu hawakupata kile ambacho watakitoa. Katika surati Tauba ya 91 na 92, Mtume sallallahu alaihi wasallam tukio hili alilizungumzia wakati yuko Tabuk, akasema inna bil madinati aqwaman, hakika huko Madina kuna watu ambao ma sittum masiran wala qata'tum wadiyan, hamkwenda mwendo wowote wala hamkulivuka bonde lolote, illa kanu ma'akum, isipokuwa walikuwa pamoja nanyi. Qalu ya Rasulullah wa hum bil madina, watu wakasema ya Rasulullah, na hali ya kuwa wao bado wako Madina. Qala wa hum bil madina habasahum al-udhr, na hali ya kuwa wao wako Madina lakini umewazuia wao udhuru. Kwa hiyo kuna kundi la watu wa aina hiyo ambao walikuwa hawakuweza kwenda vitani kwa sababu ya hali ngumu, na walipokosa safari wakaangua vilio, wakawa wanalia. Allah tabaraka wa taala anaelezea hali yao, na wanajua kwamba huko wanapokwenda si kwamba wanakwenda picnic, wanakwenda beach, wanakwenda kwenye kupanda milima au kutembea mbuga za wanyama, la, au kuna mali wanakwenda kuichukua. Wanakwenda kupigana na adui ambaye Waarabu hawajawahi kuthubutu hata siku moja kupigana na Banu al-Asfar, kwa sababu basuhum shadid, vita vyao ni vikali. Haya imekuja basuhum bainahum shadid kuhusu Wayahudi, lakini nazungumza wao Banu al-Asfar kwamba basuhum shadid, vita vyao ni vikali, hawawezekani. Hizi ni imraturiyatani adhimatan, dola kuu mbili, super power kuu mbili ambayo ni ya Mashriq na Maghrib. Banu al-Asfar ambao imtidadi yao kuanzia Sham kaskazini mwa shibhu al-Jazira al-Arabia mpaka magharibi kidogo ya Jazira al-Arabia mpaka baadhi ya miji ya Afrika mpaka Europe, na mamlaka ya Farisia Waajemi, mamlaka zao ni kubwa hao. Hizi ndio zilikuwa dola mbili kubwa zilizopakana na shibhu al-Jazira al-Arabia. Kwa hiyo wanajua Warumi ni kina nani, lakini kwa kukosa kwenda vitani walikuwa watu wanaangua vilio wakilia.
Wala ala alladhina idha ma atawka litahmilahum qulta ma ajidu ma ahmilukum alayhi qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidhu min ad-dam' hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Nasallu Allah al-afiyah wassalam. Thumma sara al-jaysh, kisha likaenda jeshi hilo la Tabuk, hatta wasala ila Tabuk, mpaka likafika Tabuk. Falam yajid fiha jayshan kama balagha, hawakulikuta huko jeshi kama ilivyomfikia habari. Ni takriban kilomita 778 kwa njia ambayo imetengenezwa kisasa, njia ya lami kutoka Madina mpaka Tabuk, ambayo ni mwanzo sasa ya miji ya Bani al-Asfar. Yani ilikuwa ni miji ya Warumi, lakini miji mingi hiyo ilikuwa ni ya Waarabu wa Kristo, wale Waarabu ambao tanassaru waliingia chini ya utawala wa Warumi wakawa ni Wakristo. Ndio miji mingi hiyo katika sehemu hizo. Katika kitabu hapa katika namba 2 anasema jamu mu'sir, aliposema al-mu'sirin jamu musir, yusamma al-jayshu jaysh al-usra, ni wingi wa neno mu'sir na linaitwa jeshi jeshi al-usra, li'annahu kana fi zamani usrati an-nas, kwa sababu lilikuwa katika zama za ukata wa watu, wa jadbi al-biladi wa shiddati al-harr, na ukame wa miji na joto kali. Waqad athmarat al-ashjar, na imetoa matunda miti. Wannasu yuhibbuna ar-raha, na watu wanapenda raha, wal-iqama, na kutulizana, biqurbi thimarihim, karibu na matunda yao. Namba 3 akasema anfaqa Uthman 10,000 dinar, alitoa Uthman dinari 10,000, 1000. Wa a'ta 300 ba'ir, na akatoa ngamia 300, wa 50 farasa, na farasi 50. Wa jaa Abu Bakar bikulli mali, na akaja Abu Bakar na mali yake yote. Wa huwa 4000 dirham, nazo ni dirham 4000, ndio mali yake yote. Wakati mwenzake ametoa sehemu katika mali yake tu dinari 1000. Na Uthmani, kwa maana Uthmani alikuwa tajiri, yeye akachukua mali yake yote aliyokuwa nayo ni dirham 4000. Fasalahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam hal abqaita li ahlika shay'a, akamuuliza yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, umewabakishia ahli zako kitu chochote? Faqala abqaitu lahum Allah wa rasulahu, akasema nimewabakishia wao Allah na mtume wake. Wajaa Umar binisfi malihi, na akaja Umar na nusu ya mali yake. Wajaa Abdurrahman bin Auf bi 100 uqiya, na akaja Abdurrahman bin Auf na uqiya 100. Wajaa al-Abbas wa Talha bimalin kathir, na akaja Talha na Abbas na mali nyingi. Watasaddaqa Asim bin Adi bi 70 wasqa, na Asim bin Adi akatoa sadaka ya jazila au wasq, wasqi 70, alwasq 60 saa, ambazo ni jazila ngapi hizo? Wa arsalat an-nisaa bikulli ma yaqdirna alayhi min huliyihin, na wakapeleka wanawake kwa kile wanachokiweza katika mapambo yao, mwenye mikufu ya dhahabu, vipuli, pete, mabangili, wote wakapeleka kuchangia jihad fi sabilillah. Lakini namba moja katika ukurasa unaofuatia anasema lamma azama ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ala al-khuruj khallafa aliyan ala ahli al-bait, alipoazimia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka, alimwacha, alimfanya khalifa Ali kwa ahli al-bait, kwa watu wa nyumbani kule. Faqala al-munafiqun, wakasema wanafiq, istathqalahu fatarakahu, amemwonea uzito akamwacha, kwa sababu ajua huko tunapokwenda anakwenda kuuawa. Kwa hiyo aona akimpeleka ndugu yake atakwenda kufa, kwa hiyo akamwambia abaki. Wanafiq qatalahumullah anna yufakun. Fashaka lirrasuli sallallahu alaihi wasallam ma sami', akashtakia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosikia. Faqala lah, akamwambia ama tardha, hivi uridhii, antakuna, kuwa wewe, minni, kwangu mimi, bimanzilati Haruna min Musa, kwa manzila ya Haruna kwa Musa.
Huoni kwamba angalia Harun na Musa. Harun, Musa alipokwenda katika miqat alimwacha ndugu yake Harun kwa wana wa Israeli, akabaki nyuma. Sasa wewe ni kama hivi manzila yako hii, mimi nakwenda Tabuk, wewe ni khalifa wangu huko nyuma kwa ahli zangu na watu wangu, utawasimamia. Kwa hiyo wewe ridhika, una daraja hiyo. Arrafidha qatalahumullah wanaitumia hadithi hii kwamba ni ushahidi wa ukhalifa, na hali ya kuwa havifanani. Lau kama tukitaka kuchukua mia kwa mia kwamba Harun ndiye Ali na Musa ndiye Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi Ali hastahiki kuwa khalifa wa kudumu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada yake, kwa sababu Harun hakuwa khalifa wa Mtume Musa alayhi salatu wassalam au alayhi salatu wassalam baada ya Musa, bali alikuwa ni khalifa wa Musa katika kipindi maalum, kipindi cha miqat ndio alikuwa khalifa wake. Bali Ali, yani Harun alayhi salatu wassalam, alikuwa ni nabii mustaqil, ni mtume na yeye. Lakini pia si kwamba alikuwa ndiye khalifa wa Musa katika nyakati zote, na kwamba pia alikuwa ni khalifa baada ya kufa Musa. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kufa Musa, khalifa wake alikuwa ni Yusha bin Nun. Kwa nini? Kwa sababu Harun alitangulia kufa. Harun alikufa katika siku za Tihi, pale Bani Israili walipokuwa yatihuna fil ardh, wanahangaika katika majangwa huko, walipokataa, walipoasi amri ya nabii wao kuingia katika ardhi muqaddas, Allah akawapa adhabu ya Tihi. Harun alifariki kwenye kipindi kile, 40 sana yatihuna fil ardh fala ta'sa ala alqaumi alfasiqin. Ala kulli hali, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweka Ali bin Abi Talib kuwa ndiyo khalifa wake katika mji wa Madina, kama vile ambavyo katika vita vingine aliwaacha watu wengine, alimwacha Ibn Ummi Maktum na wengineo. Na sababu ya kumwambia maneno haya kwamba ama tardha an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa, ni yale maneno ya wanafiki ambayo Ali bin Abi Talib aliyosikia yakamhuzunisha, akampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maneno haya kwa taslia, kwa lengo la kumliwaza, na kweli akawa ni khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi ambacho Mtume hakuwepo, kama vile ambavyo Harun alikuwa ni khalifa wa Musa katika kipindi ambacho Musa hakuwepo. Takhallufu almunafiqin, ad-darsu ath-thamin wa-thalathun, sayakunu ba'da al-adhan insha Allah.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Bismillah.
الدرس 38 تخلف المنافقين. درس ya 38 kubaki nyuma wanafiki, kutokwenda vitani. Takhalluf, kubaki nyuma. Takhallufu almunafiqin, kubaki nyuma wanafiki, yani kutokwenda vitani. Lamma taahaba ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam lilkhuruj, lamma taahaba, alipojiandaa. Akhdhu al-uhba maana yake ni at-tajhiz, kujiandaa, al-istidad. Lamma taahaba kwa maana lamma ista'adda. Lamma taahaba ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, pindi alipojiandaa Mtume sallallahu alayhi wasallam lilkhuruji, kwa ajili ya kutoka. Qala qaumun min almunafiqin, walisema watu katika wanafiki, libadhihim, kuwaambia baadhi yao, yani kuwaambia wenzao, la takhruju fil har, msitoke katika wakati wa joto, msiende. Mnakwenda wapi nyinyi? La takhruju fil har, msitoke katika wakati wa joto. Faanzala Allahu fihim, akateremsha Allah kuhusu wao hao wanafiki waliosema hivyo. Waqalu, na wakasema. Aya imeanza fariha almukhallafun, tutaanzia hapo mwanzo ilipoanza na weka namba moja hapo chini. Fariha almukhallafuna bimaq'adihim khilafa rasulillah, wamefurahi wale wenye kubaki nyuma kwa sababu ya kukaa kwao nyuma ya mtume, kwa sababu ya kukaa kwao nyuma ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Fariha almukhallafun, wamefurahi wale wenye kubakishwa nyuma, bimaq'adihim, au wale wenye kuchelewesha jambo lao, na kwa hapa ni wale wenye kubakishwa nyuma. Bimaq'adihim khilafa rasulillah, kwa kukaa kwao nyuma ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakarihu an yujahidu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, na wakachukia kupigana jihadi kwa mali zao na nafsi zao fi sabilillah, katika njia ya Allah. Waqalu, na wakasema, yani kuambia wenzao, la tanfiru fil har, msitoke katika wakati wa joto. Qul naru jahannama ashaddu harra, waambie moto wa jahannam una joto kali zaidi. Qul naru jahannama, waambie moto wa jahannam ashaddu harra law kanu yafqahun, waambie moto wa jahannam una joto kali zaidi lau wangelikuwa wanajua. Faliyadhaku qalilan waliyabku kathira, basi na wacheke kidogo lakini watalia sana. Faliyadhaku qalilan, na wacheke kidogo, watacheka hapa duniani kidogo, lakini akhira na maisha ya akhira ndio maisha ya milele, watalia sana. Waliyabku kathiran jazaan bima kanu yaksibun, hali ya kuwa ni malipo kwa sababu ya yale waliokuwa wanayachuma. Fa in raja'aka Allah, akikurejesha wewe Allah, ila ta'ifatin minhum, kwenye kundi miongoni mwao hao wanafiki, fastadhanuka lilkhuruj, wakakuomba ruhusa ya kutoka, faqul, waambie, lan takhruju ma'iya abada, hamtatoka pamoja na mimi milele. Walan tuqatilu ma'iya aduwa, na wala na katu hamtapigana pamoja na mimi adui yoyote. Innakum, kwa sababu nyinyi, raditum bilqu'udi awwala marra, mliridhia kukaa mara ya mwanzo. Faquudu ma'al khalifin, basi endeleeni kukaa na wale wenye kukhalifu waliobaki nyuma. Takriban aya nyingi katika surati Tauba zimewafedhehesha wanafiki na hasa katika tukio la Tabuk. Kwa hiyo hiyo ndivyo hali ilivyokuwa. Fatakhallafa Abdullah ibn Ubay ma'a kathirin min almunafiqin, akabaki nyuma Abdullah ibn Ubay na wengi katika wanafiki.
Wanafiki wengi walibaki, takriban watu zaidi ya 80 katika wanafiki walibaki. Lakini katika masahaba ambao sio wanafiki alibaki Ubay bin Ka'b na wenzake, takriban walikuwa ni watu watatu. Ka'b bin Malik, hapa amesema Abdullah bin Ubay, sio anakusudia fatakhallafa Abdullah bin Ubay yani bin Salul, akabaki nyuma Abdullah bin Ubay bin Salul maa kathirin min almunafiqin, pamoja na wengi katika wanafiki walibaki nyuma, hawakwenda vitani. Nazala fihim qawluhu ta'ala, lilishuka kwa wao kauli yake ta'ala, waqa'ada alladhina kadhabu Allah wa rasulahu. Hapo namba 2 anasema awwal aya, wajaa almu'adhiruna min al-a'rab, na wakaja wenye kutoa udhuru katika mabedui, liyudhana lahum, ili waruhusiwe wao. Ya Rasulullah, mimi na hivi na hivi, mke wangu mgonjwa, kuna hivi, sitaweza kwenda vitani. Basi wewe baki. Wakawa wanakuja watu kutaka udhuru. Waqa'ada alladhina kadhabu Allah wa rasulahu, na wakakaa wale ambao wamemzulia urongo Allah na mtume wake. Sayusibu alladhina kafaru minhum adhabun alim, itawapata wale ambao wamekufuru miongoni mwao adhabu kali. Kwa Abdullah bin Ubay na wenzake wakabaki nyuma, hawakwenda vitani. Lakini walikuwepo katika masahaba ambao kama tulivyoeleza walibaki, hawakuwa na udhuru. Walikuwa karibu watu wanne. Watatu ni Ka'b bin Malik na Murara ibn Rabi' al-Amri na Hilal ibn Umayya al-Waqifi, na mwingine ni Abu Khaythama. Abu Khaythama akawa amekaa kwenye mitende yake kwenye vivuli na maji yanachirizika hapo, akafikiria akaona, sasa mimi nimekaa hapa, Mtume صلى الله عليه wasallam anachomwa huko, najua watu wanataabika kwa ajili ya dini ya Allah, mimi nimekaa tu hapa, itawezekana vipi? Akachukua farasi wake akatoka, akaanza kulifukuzia jeshi, akalifukuza kikweli kweli tena, watu washaondoka siku nyingi, mpaka akafika mahali mara watu waona farasi anakata asarab mangati, anakuja mbio sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotazama mahali ambapo huwezi kumjua ni nani, ni kilomita nyingi, lakini ni jangwani, kwa mbali kuna mtu anakuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kun aba Khaythama, wewe unayekuja huku kuwa ni Abu Khaythama, kuwa Abu Khaythama. Fajitu fadaali, sema nikaja Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniombea dua, lakini alidiriki yeye, alibaki na wenzake kina Ka'b bin Malik na Murara bin Rabi' al-Amri pamoja na Hilal bin Umayya al-Waqifi, na kisa chao ni kirefu, kimetajwa katika Riyadhus Salihin, ni muttafaqun alayhi, lakini kitabu cha karibu Riyadhus Salihin, ukisoma habari zao utazipata watu hao. Ala kulli hali, wanafiki walibaki. Wastadhana ar-rasul sallallahu alaihi wasallama almu'adhiruna min al-a'rab, lakini kwa waadhina ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, akawaruhusu, au wastadhana ar-rasula, wakamuomba udhuru mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamuomba idhini mtume sallallahu alaihi wasallam, almu'adhiruna min al-a'rab, wale wenye kutoa nyudhuru katika mabedui, wa baadhi almunafiqin, naam, na baadhi ya wanafiki, faadhina lahum, akawaruhusu. Kila kuja kuomba ruhusa, sawa, haina shida. Fawabbakha Allahu almunafiqin, akawasema vibaya Allah wanafiki, biqaulihi, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, law kana aradan qariban, lau ingelikuwa ni starehe inayopatikana kwa karibu, wa safaran qasidan, safari ya kati na kati, lattabauk, wangelikufuata. Lau kilikuwa kuna maslahi ya karibu hivi, basi watu wangetoka wangekuja. Kadhalika ingekuwa ni safari ya kati na kati, lattabauka, wangelikufuata. Walakin ba'udat alaihim ash-shuqqa, lakini yamekuwa mbali juu yao masafa, wameona masafa ni marefu. Wasayahlifuna billahi, na wataapa kwa jina la Allah, kawaida yao walivyo, Wasayahlifuna billahi, na wataapa kwa jina la Allah, law istata'na, lau tungeliweza, la kharajna ma'akum, tungelitoka pamoja na nyinyi. Ungekula kiapo hicho kwamba sisi tungeweza bwana, tungekuwa pamoja na hayo mambo tu yametukinga sisi nyudhuru, tuko tuna mambo mengi sisi, mtihani, kuna hiki na hiki, maisha kama vile mambo ya kheri, namna watu wanavyoyapa udhuru ambazo si nyudhuru za kisawasawa, watu nyudhuru za kimaisha bwana, mambo mengi, majukumu, tumekuwa na majukumu mengi, kwa hiyo hatuwezi kufanya. Kwa hiyo wanasema la istatana, lau tungeliweza, lau kama sio udhuru huu, basi watu wote wangekuwa pia katika kheri. Lakini udhuru huu waliotoa wanafiki ndio udhuru wa watu wengi katika mambo ya kheri. Majukumu bwana, unajua tena tuna majukumu bwana, hatuwezi kufanya jambo fulani, majukumu hatuwezi kufanya jambo fulani. Lakini ni ile kwamba Allah tabaraka wa taala ameamua kufanya mchujo ili katika mambo fulani wasiingie watu fulani ambao Allah hawatakii kheri. Kwa hiyo wanajikuta wanatoa nyudhuru hizo, law istata'na la kharajna ma'akum, lau tungeliweza tungetoka pamoja na nyinyi. Yuhlikuna anfusahum, wanaziangamiza nafsi zao kwa viapo vya uongo. Wallahu ya'lamu innahum lakadhibun, na Allah anajua kwamba wao ni waongo. Yuhlikuna anfusahum, wanaziangamiza nafsi zao kwa viapo vya uongo. Wallahu ya'lam, na Allah anajua, innahum lakadhibun, kwamba wao ni warongo, si wa kweli. Aya kaendelea. Afallahu anka lima adhinta lahum. Waqad ataba Allahu ala ar-rasul sallallahu alayhi wasallama fil idhni lahum, na alimlaumu Allah mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwaruhusu wao, biqaulihi, kwa kauli yake aliposema afallahu ank lima adhinta lahum, amekusamehe wewe Allah kwa vile ulivyowapa idhini wao. Hatta yatabayyana laka au lima adhinta lahum, kwa nini umewapa idhini wao? Hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu, mpaka wakubainikie wewe wale waliosema kweli. Wata'lama alkadhibin, na uwajue wenye kusema urongo. Innama yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, na hakika hapana vingine wanakuomba ruhusa wewe wale ambao hawamuamini Allah na wala hawaamini siku ya mwisho. Wartabat qulubuhum, na zimepata shaka nyoyo zao. Innama yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, hakika hapana vingine wanakuomba ruhusa wewe, wanakuomba idhini wewe wale ambao hawamuamini Allah wala hawaiamini siku ya mwisho. Wartabat qulubuhum, na zimepata shaka nafsi zao, nyoyo zao. Fahum fi raibihim yataraddadun, basi wao katika ile shaka yao wanazingazinga, wanakwenda huku mara huku, wana shaka yani hawatulii kwenye jambo moja. Thumma kadhabahum Allahu fi udhrihim, kisha akawakadhibisha wao Allah katika nyudhuru zao. So alikuja kutaja nyudhuru, sasa Allah akawakadhibisha, anasema walau aradu khuruja, lau kama wangetaka kutoka, la a'addu lahu udda, wangeandaa kwa ajili yake andao, wangefanya maandalizi. La a'addu lahu uddatan, wangaliandaa kwa ajili yake andao maalum, maandalizi maalum. Walakin, lakini kilichowazuia wasitoke ni nini? Kariha Allahum bi'athahum, amechukia Allah kutoka kwao. Allah hapendi wao watoke, ndio maana wao wakabaki. Fathabbatahum, akawatia uvivu wao. Waqila qu'udu ma'al qa'idin, wakaambiwa kaeni pamoja na wenye kukaa. Walikai la yasa almuslimuna ala qu'udi almunafiqin, qala ta'ala, na ili wasihuzunike Waislamu kwa sababu ya kukaa wanafiki, akasema Allah Ta'ala, lau kharaju fikum, lau wangelitoka kwenu nyinyi pamoja na nyinyi. Yani watu Waislamu wasije wakaona sasa mbona hawa wenzetu wamebaki nyumbani, ikawa kuna inkisari katika nafsi zao, kwa nini wenzetu wamebaki majumbani?
Sisi tuhangaika huku tunakwenda katika jihadi. Sasa ile inkisari isiwepo, Allah tabaraka wa taala anawatia moyo au anawapa taslia kwamba kwa nini yeye amewazuia hawa wasitoke. Anasema lau kharaju fikum, lau wangelitoka pamoja na nyinyi, yani Allah tabaraka wa taala angekadiria watoke pamoja na nyinyi. Anasema ma zadukum illa khabala, basi wasingekuzidishieni wao isipokuwa tashtiti, wasingewazidishieni isipokuwa mchafuko. Lau kharaju fikum, msihuzunike kwamba kwa nini hawa hawakutoka. Lau wangelitoka pamoja na nyinyi, lau kharaju fikum, lau wangelitoka pamoja na nyinyi, ma zadukum illa khabala, wasingewazidishieni nyinyi isipokuwa uharibifu au tashtiti au mchafuko, mambo yangeharibika. Wala awdahu khilalakum, na wangetangatanga baina yenu. Yabghunakum alfitna, wakakutakieni nyinyi fitna. Wafikum, na wapo katika nyinyi, samauna lahum, wako miongoni mwenu nyinyi wanaowasikilizia wao, wanachukua maneno huku wakiwapelekea. Wallahu alimun bidhalimin, na Allah anawajua zaidi madhalim. Laqad ibtaghaw alfitnata min qabl, walitaka fitna kabla ya hapo. Waqallabu laka alumura, na wakayageuza kwako wewe mambo. Hatta jaa alhaq, yani pale mara kwanza ulipokuja Madina hawa walifanya mambo ya kichini chini kutakudhuru wewe, lakini hatta dhahara amrullah, hatta jaa alhaq wa dhahara amrullah, mpaka ilipokuja haki na ikadhihiri amri ya Allah, wa hum karihun, na hali ya kuwa wao ni wenye kuchukia. Kwa hiyo hivyo ndio ilivyokuwa hali ya wale almutakhallifun waliobaki nyuma wasitoke. Kumebakia darasa moja, lakini wakati nao haupo tena. Labda tusome bila maelezo, itawezekana? Na ngoja tumalizie. Darsu tasi wa 30, rujuu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ila al-Madina, kurejea Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Aqama ar-rasul sallallahu alaihi wasallam bitabuka ayyaman, alikaa alifanya ukazi Mtume sallallahu alaihi wasallam, au alikaa Mtume sallallahu alaihi wasallam huko Tabuk masiku takriban siku 20 amekaa. Fi athnaiha jaahu fi athnaiha Yuhanna sahibu Aila, katikati ya kipindi cha kukaa kwake huko alimjia yeye Yohana ambaye ndiye mtawala wa Aila katika manasara wa kule. Wamahu ahlu Jarba wa ahlu Adhrah, na akiwa pamoja nao watu wa Jarba na watu wa Adhrah, wa ahli Mina na watu wa Mina. Fasalahuhu ala i'ta'i aljizya, wakamfanyia sulhu. Fasalahuhu, wakafanya sulhu naye juu ya kutoa jizya, kwamba atalipa jizya, mapato fulani kila mwaka atapeleka kwa Uislamu kama vile kodi. Fa'atahum al-aman, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa wao amani, akawapa wao amani. Kwa kuna mkataba wa amani baina yao na Waislamu, tofauti na mushrikun. Manasara wao kuna sura tofauti kidogo. Kwa hiyo watapigwa, lakini hatima yake wakitaka amani watoe jizya. Faqala lahu Umar thumma istashara ashabahu fi as-sayr ila ma huwa ab'ad min Tabuka, kisha akawataka ushauri masahaba zake kwenda sehemu iliyo mbali zaidi ya Tabuk. Faqala lahu Umar in kunta umirta fasir, akasema Umar radhiyallahu anhu, ukiwa umeamrishwa nenda. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, law kuntu umirtu bisayr lam astashir, lau ningelikuwa nimeamrishwa kwenda nisingetaka ushauri. Kuonyesha kwamba hakuna amri katika na wataka ushauri sasa. Thumma amara birruju'i ila almadina, kisha akaamrisha kurejea Madina. Walamma qaruba min almadina, Alipokaribia Madina, jaahu jama'atun min almunafiqin, walimjia yeye kundi katika wanafiki, talibina minhum, hali ya kuwa ni wenye kumtaka yeye, an yusalli lahum fi masjidi Dhirar, kuwasalisha wao katika msikiti Masjidi Dhirar, yani akaswali kwa ajili yao katika Masjidi Dhirar. Walijenga msikiti wao wanafiki, lengo lao ni kutaka kuugawa msikiti wa Quba, kutaka kuugawa msikiti wa Quba kwamba mapande yakatike, alafu nguvu ipungue. Kadhalika ni sehemu ya kupanga njama dhidi ya Waislamu. Kwa hiyo wakajenga msikiti, wakamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali kama kuufungua msikiti huo. Fasalahum an sababi binaihi, akawauliza wao sababu ya kuujenga msikiti huo. Fahalafu billahi, wakamuapia Allah, in aradna illa alhusna, kwamba hatukukusudia sisi isipokuwa wema. Wallahu ya'lamu innahum lakadhibun, na Allah anajua kwamba wao ni waongo. Faamara alayhi salatu wassalam ashabahu bihadmihi fafa'alu, akaamrisha Mtume alayhi salatu wassalam masahaba zake kuuvunja msikiti huo, wakafanya hivyo. Yani hapa amesema Masjid Dhirar huwa alladhi assasahu jama'atun min almunafiqin. Masjid Dhirar ni yule ambao wameuasisi jamaa katika wanafiki, muaradatan li Masjid Quba, kwa ajili ya kuupinga Masjid Quba, kufanya upinzani na Masjid Quba, liyufarriqu jama'ata almuslimin, ili wafarikishe jamaa ya Waislamu. Wa misdaqu dhalika qawluhu ta'ala walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran, na wale ambao wameufanya wameutengeneza kufanya masjidan dhiraran, msikiti wenye madhara, wa kufran, kwa ajili ya kufuru, wa tafriqan baina almu'minin, kwa ajili ya kufarikisha baina ya waumini, wa irsadan, na hali ya kuwa ni lindo, liman haraba Allah wa rasula, kwa wale ambao wanampiga vita Allah na mtume wake, min qablu, kabla ya hapo, wala yahlifun, na wallahi wataapa, in aradna illa alhusna, hatukukusudia isipokuwa wema. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun, na Allah anashuhudia kwamba wao ni waongo. La taqum fihi abada, usisimame katika msikiti huo wanafiki milele kabisa. La masjidun ussisa ala taqwa, basi ule msikiti ulioasisiwa juu ya taqwa, juu ya kumcha Allah, min awwali yawmin, tangu siku ya kwanza, ahaqu an taquma fihi, wewe unastahiki zaidi, una haki zaidi ya kusimama katika msikiti huo. Fihi rijalu yuhibbuna an yatatahharu, mna katika msikiti huo kuna ndani yake watu kujitoharisha. Wallahu yuhibbu almutahhirin, na Allah anawapenda wenye kujitoharisha. Surati Tauba hiyo. Kwa kiasi kikubwa Surati Tauba imekuja kuwafedhehesha wanafiki na kuzifichua habari zao na kuzikashifu. Katika vita vya Tabuk kuna mambo mengi ambayo yametokea, mambo mengi mengi ya faida, lakini kwa leo tutaishia hapa biidhnillahi alkarim. Tukipata wasaa katika kuelezea khulasa sanati tasa min alhijra, tutakuja kueleza inshallah baadhi ya mambo kidogo kama faida. Nasallallahu alafia wassalama. Subhanaka allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.